Anajua kuomboleza, anajua kutufariji. Afariji boma hili, afariji ukoo huu, afariji kila mmoja, sababu huyu ni mpendwa wetu na ameenda. Na ndiyo njia ambayo Mungu alichagua. Yesu alishinda kaburi. Tunapoamini tutashinda kaburi. Tuamini tunapoomba. Mungu, kwa mara nyingine tunakurejelea na tunasema ni asante, kwa sababu kila lolote unalolitenda katika ulimwengu huu chini ya jua unatuelekeza na kutuambia tuseme ni asante. Kwa hivyo umefikisha siku za ndugu yetu Gilbert, siku ambazo ulimhesabia. Sasa hivi tuko tuna mwili, lakini roho yake i pamoja nawe. Roho yake imeunganika na zile ambazo zilitangulia, na kwamba itangojea siku yake ya kuja kunyakua kanisa ambalo halina maua. Fariji boma hili, ona machozi haya ambayo yanaelekea kwako, sababu sisi ni wanadamu tu, hatujui upana mwingi katika maisha yetu, lakini unajua mwanzo wetu na unajua mwisho wetu. Ndiwe uliyepanga, umetuongoza kutoka hapa mpaka kule juu mahali tuliweka mwili, na umeturejesha salama. Sehemu hizi ambazo zimebaki, linda familia hii, waongoze, wafunulie mema. Tunajua sisi ni wapita njia tu, na kama mababu zetu tutakuja pita mpaka wakati utakapokuja, unakuwa kanisa ambalo halina makosa. Ninaomba kwa Yesu Kristo aliye Mungu wetu. Asanteni. Sisi tunaendelea kulia, mnapanga mwili sehemu yake sasa.